Sikio lina viungo tofauti ambavyo vimekaribiana navyo, vimesuhubiana. Sasa ni kama ni kitu kidogo alafu kimepambaniwa na vitu vingine ambavyo ni vya hatari, ni vikubwa.
Vitu vingi. Naam.
Sasa kitu chochote ambacho kitatokea kule, wa kwanza katika watu wa kupiga firimbi kwamba bwana kuna matatizo ni shikio.
Sikio.
Unaona, sio? Na kwamba ile sikio pia lina share kubwa na katika upande wa mishipa hisia, mishipa ya damu, unaona, na kadhalika. Utaona sasa na mpaka misuli pia, baadhi ya misuli utaona iko kwenye shikio lakini itakwenda kwenye sehemu zingine za jirani. Hapo hapo kwenye kuna joint TMJ yaitwa temporomandibular joint. Hii pia nayo ukiwa na matatizo ya joint pia utaona nako shikio upata habari. Vitu ambavyo jirani pia utapata mato pia yamehusika karibu hapo.
Okay.
Na kunao matatizo ambayo yatasababisha masikio ambayo yataleta athari pia kwenye mato. Kisha utakwenda ndani sasa kwenye pua. Imeshikana na pua, imeshikana na koo. Kuna hiyo tympanic, kuna eustachian tube ambayo imeshikana na koo. Utapata sasa matatizo ya koo ya kuumiza, matatizo ya tonsil nini yote yapelekea kuumwa shikio. Kuna asilimia 50, 50% ya maumivu ya masikio haitokamani na masikio. Umeona? Kisha kuna na 50% nyingine sasa yatokamana na masikio yenyewe. Na kuumwa kwenyewe masikio hayo sasa tegemea sasa zaidi ni shikio la kati na sikio la nje ndio lasababisha maumivu ya shikio. Unafahamu? Maumivu yenyewe yategemea sasa, kuna mengine ambayo muda wote iko pale, kuna mengine huwa yako kisha baadaye kukatoka pengine uchafu ndio akapata nafuu, nyingine hutoka uchafu lakini hapo hapo nafuu hapati maumivu. Na kuna maumivu aina tofauti tofauti. Hapo ndo kuna hiyo referred otalgia, ndio hizo ambazo tunasema kutokana na viungo tofauti kama viungo vya parotid hizi, viungo vya koo huku, viungo vya sinus, husababisha hizo zote na
Naam.